Booth.
Oya, oya, yo, what's up?
Inakuwaje?
Shwari kabisa, uko fresh?
Sana mzee baba.
Bana, uko ndani moja kwa moja, uko ndani kabisa ya The Boost, na hii hapa ni Chabor FM, The Hot Top 20. Tunapiga story mbili tatu tuweze kujua mambo mengi. Karibu sana.
Shukrani sana kaka mkubwa.
Okay, producer Ephra.
Niambie.
Bana, kuna kitu kimoja ambacho kinatuchanganya sana sisi, mimi na wasikilizaji wengine. Sasa utuambie moja kwa moja kwamba baadhi ya wasanii behind the scene tumekuwa tukiona wakati wanaingiza kazi wanakuwa nakosea kosea sana, lakini inatokea wakati ambao unakuta aliwahi kuja miezi 2 iliyopita ukampa beat akafanya mazoezi, ila akija kurekodi anakuwa anakosea kosea sana, afu na wewe producer maelekezo yanakuwa ni mingi sana. Hii sababu au hii changamoto inatengenezwa na nini?
No, hiyo sio changamoto, ni katika hali ya kufanya, yani kutengeneza kitu, kwa sababu kwanza pale tunakuwa tunafanya kazi ya kurekodi, umeona?
Ndio.
Na ili tu make sure kwamba kazi inatoka vizuri, lazima tuhakikishe kwamba hii kitu ina uhakika, ina asilimia 100 zote, umeona? Kwa hiyo kuna swala la kukosea, kuna swala la kukosea msanii na kuna swala la kurudia, labda pengine kama kaingiza sauti, lakini kuna mawili, naweza kama mimi sijaridhika au yeye mwenyewe pia akawa hajaridhika, lakini ikawa ni nzuri pia vile vile. Ka kaingiza take moja, si ndio?
Yeah.
Kaingiza take moja, afu mimi nikaona hii hapa kama vile ni nzuri, lakini nataka, yani kuna kitu bado nakihitaji, umeona? Kwa hiyo kurudia ndio inatokea swala zima la kurudia, umeona? Kwa hiyo kuna kukosea na kuna kutaka kufanya kitu kwa uhakika, lakini kuna watu ambao kweli of course ni wasumbufu. Ya, kuna watu ambao ni wasumbufu of course, yani kuna huyu ambaye hawezi kabisa, na kama ulivyosema, mtu umeshampa beat let's say takriban hata wiki 2, sio wiki tu, hata mwezi, umeona?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku unakutana na changamoto ya labda ya uandishi, unashangaa mtu anakuja, yani beat amekaa nao muda mrefu, licha tu ya kukosea, pia anataka aandikie tena studio, yani siku ya session aanze tena kuwa anakuwa anaandika, umeona? Kwa hiyo changamoto zinakuwepo nyingi sana, wasanii wanakuwepo wako tofauti tofauti, na kuna wengine.